Tuliaminiwa bustani na dunia, kutawala kwa haki chini ya mfalme. Yahweh Elohim akatupa mamlaka, tukiwa watoto, si watumwa tena. Alituweka kama wasimamizi koloni la mbinguni duniani, lakini mioyo ikageuka njia, tukauza ufalme kwa kosa la uhaini. Tuliaminiwa, lakini tukaanguka, ufalme ukaporomoka mikononi mwetu. Lakini rehema haikuacha kuzungumza, ahadi ikasimama, tumekombolewa. Tuliaminiwa, bado tunaitwa kurudi kwenye kusudi la awali. Kwa damu ya Kristo, ufalme warudi, wanadamu warithi tena. Miaka ikapita, dunia ikalia chini ya mzigo wa giza na mauti. Lakini mbinguni uamuzi ukafanywa, ufalme hauwezi kupotea milele. Mmoja kati ya wenye nguvu watatu akavaa mwili wa mwanadamu, Yesu Kristo, mfalme aliyenyenyekea, akaja kurejesha tulichopoteza. Tuliaminiwa, lakini tukaanguka, ufalme ukaporomoka mikononi mwetu. Lakini rehema haikuacha kuzungumza, ahadi ikasimama, tumekombolewa. Tuliaminiwa, bado tunaitwa kurudi kwenye kusudi la awali. Kwa damu ya Kristo, ufalme warudi, wanadamu warithi tena. Msalaba haukuwa mwisho wa hadithi, ulikuwa mlango wa ufalme mpya. Alishuka kama mtumishi, akainuka kama mfalme wa milele. Funguo za mauti na uzima zikarudi mikononi mwa Mwana. Sasa tunatawala pamoja naye katika haki, upendo na kweli. Tuliaminiwa tena kwa neema, si kwa nguvu. Ufalme warudi ndani yetu. Tuliaminiwa, sasa tumerudishwa, watoto waliokombolewa. Dunia ni sehemu ya wito wetu, kutawala chini ya Kristo. Tuliaminiwa, tusimame katika nuru, Tuliamini